Naam, wakati wa Pitapita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie eneo la kule Kinania kule Machakos, ambapo kuna mkulima wa hapa anakadiria hasara baada ya alikosa kumlipa mfanyikazi wake, na kwa kosa kulipa mfanyikazi wake, huyo mfanyikazi akaamua kung'oa zile mboga. Yaani umelima, umepanda, umefanya shughuli, alafu amekosa kulipa. Akasema, oh, asubuhi tulisema dawa deni ni kulipa. Akaamua kung'oa, akang'oa hizo mboga zote sijui kama alifanya vizuri ama sasa unajua ameharibu, hata lipo lakini ameharibu. Hai, okay. Ilifanyika kule Kenanie, Machakos. Nikatoka kule nikaenda eneo la Kanyonyo kule Kitui, ambapo si kuna dada mmoja katika eneo hili ambaye basi yasemekana kwamba aliyekuwa akiringa na mwanaume mmoja wa hapa. Aliaibika jamaa huyo alipomkana hadharani. Yaani unajua wale ambao wanapata celeb fulani, kwa hivyo anasema huyu ni chali yangu, huyu tunawaana. Siku moja akiwa mbele ya watu, jamaa akasema, mimi nilikwambia lini nitakuwa mimi, akakataa. Dada karibu alitamani ulimwengu pasuke aingie ndani, ardhi ipasuke aingie ndani, lakini hakuna. Sijui angalikuwa wewe ungefanya. Anyway, hayo ni ya kule Kanyonyo. Tumalizie eneo la Sinoko kule Bungoma, ambapo si kuna kipusa mmoja eneo hili aliacha jamaa vinywa wazi kwa kualika makalameni watatu kwao na kuwataka wazazi wake wachague mmoja mmoja amoe. Inawezekana kwamba dada huyo wapi ni Bungoma. Yaani unaleta wanaume watatu, unasema kwamba wazazi, tafadhali, kati ya wanaume watatu nichagulieni ni yupi nitakubali kuolewa naye. Sasa ukiwa mzazi utamchagulia ama alikuwa wise ama na yeye ataishi na mume wake. Sijui yalifanyika wapi? Yalifanyika kule eneo la Bungoma. Sasa sijui kama walimchagulia, what happened? Your guess is as right as mine. Anyway, ndio Pitapita za kwangu. Can you do that? Ladies, are you there? Unaweza ukaamua tu umwambie wazazi wako kati ya watatu nichagulieni mmoja. Aya, ndio hayo. Ni kwenye Pitapita za kwangu. Make sure umesubscribe pale. Mungu awatende wema. Pitapita za kwangu.